SUMAJKT Port and Service Company Limited ni kampuni tanzu ndani ya shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT, ambapo kampuni hiyo inatoa huduma za kupakia na kupakua mizigo bandari ya Dar es Salaam. Na hapa mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni hiyo Meja Joseph Marwa anaeleza namna wanavyotoa huduma bandarini hapo.
Majukumu yetu ni kupakia na kupakua mizigo yote ambayo inafika na meli nchini au inaondoka. Na tumekuwa tukitoa huduma hiyo katika meli aina zote, ikiwemo meli za magari, ambapo huwa tunashusha magari kutoka kwenye meli na kuyapeleka kwenye yadi kwa kutumia wafanyakazi wa kutwa ambao ni madereva. Lakini pia tunashusha mizigo kutoka kwenye meli ambazo ni meli za mizigo kichele, tunashusha mizigo ya makasha, meli za makasha pamoja na meli za mizigo mchanganyiko. Kufika mwaka 2020 kuanzia tarehe 1 Julai tuliweza sasa kuingia makubaliano na Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari kutoa huduma katika bandari zote chini ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari. Na majukumu ambayo tunayafanya katika bandari zote ni hayo ambayo nimeyataja na katika meli zote. Na kwa ujumla bandari hizi zimekuwa zikitofautiana mizigo ambayo mara nyingi inashuka. Kwa mfano, kwa bandari ya Mtwara tunashusha zaidi meli ambazo zinabeba zao la korosho na mizigo mingine. Kutokana na maboresho ambayo yamefanyika kwa sasa, sasa tunaweza kuhudumia meli za makasha katika bandari ya Mtwara na mizigo mingine. Lakini pia kwa bandari ya Dar es Salaam tunahudumia meli za aina zote kama nilivyozitaja, na bandari zingine zimetofautiana kulingana na nature ya mazingira. Tangu kuanza kazi mwaka 2017 Disemba, kutokana na maelekezo mazuri ambayo tunayapata kutoka kwa viongozi wetu, hasa mkuu wetu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajab Mabele pamoja na mkurugenzi mtendaji wa SUMA Kanali Petro Ngata, tumepata mafanikio mbalimbali, ambapo pia pamoja na maelekezo hayo pia mafanikio hayo yameweza kupatikana kutokana na ushirikiano mkubwa ambao tunapata kwa uongozi na watendaji wote wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari makao makuu pamoja na viongozi wa bandari zote, kuanzia mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam na mameneja wa bandari zote katika mikoa yote ambayo tunahudumia. Mafanikio ambayo tumeyapata kwamba tumekuwa tukifanikiwa kufikia yale malengo ya mshitiri wetu kutokana na majukumu anayotupa, ikiwemo kushusha mizigo kwa wakati uliopangwa, lakini pia kutoa huduma bora, kwa maana kwamba mizigo ya wateja inakuwa salama na inawafikia kwa wakati kama nilivyosema. Lakini wafanyakazi wetu wa kutwa tumekuwa tukihakikisha kwamba tunatumia wafanyakazi wa kutwa ambao ni waaminifu na ambao wana uzoefu kwenye hiyo kazi. Ndio kilichosababisha tuweze kufikia hayo mafanikio. Na mafanikio hayo yamekuwa yakionekana kutokana na mamlaka kutuongezea kazi katika bandari zingine. Maana ufanisi ukionekana bandari ya Dar es Salaam, ndio maana tukapewa Mwanza na Kigoma. Baada ya ufanisi kuonekana Dar es Salaam, Mwanza na Kigoma, basi kama nilivyosema Juni 20 tukaanza kutoa katika bandari zote. Kwa hiyo sasa manake ni kwamba ufanisi umekuwa ukionekana kutokana na mapato yanapokuwa kwenye mamlaka ya bandari, lakini pia wateja kufurahia huduma ni moja ya mafanikio ambayo yamekuwa yakitokea. Lakini kumekuwa na kupungua kwa ajali ndani ya bandari. Kama tunavyojua, bandari ni maeneo ambayo ni yako bize kila wakati, kuna mitambo mbalimbali ndani ya bandari, magari. Lakini kutokana na ushirikiano tunaokuwa nao na wenzetu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari pamoja Na taasisi mbalimbali ambazo zinasimamia usalama kazini, tumekuwa tukifanikiwa kupunguza idadi ya ajali zinazotokea katika shughuli zinazoendelea. Kwa hiyo kwa mafanikio haya ambayo tumekuwa tukiyapata, nipende sana kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa viongozi wetu ambao wanatupa maelekezo mbalimbali yanayotusaidia kufikia malengo hayo, ambao ni afisa mtendaji mkuu Meja Jenerali Rajab Mabele, mkurugenzi mtendaji wa SUMAJKT Kanali Petro Ngata, pamoja na uongozi wa mamlaka ya usimamizi wa bandari Mr. Mbosa ambaye ndiye mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari, na mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam Mr. Mrisho, pamoja na mameneja wote wa bandari zote nchini ambazo sisi tunatoa huduma. Nitoe wito kwa wateja wetu wote ambao wanapokea mizigo yao kupitia bandari zetu nchini, wasiwe na wasiwasi, mizigo yao iko salama na inapatikana kwa wakati, kwa sababu tunayo timu nzuri ya SUMAJKT Port and Services ambao ndio wamepewa kazi hiyo na mamlaka ya usimamizi wa bandari kuhakikisha kwamba mizigo ya wateja inashushwa kutoka melini kwa wakati na inawafikia kwa wakati.
Naye Operation Manager wa SUMAJKT Port and Service Company Limited, Meja George Mzirai, anaeleza kuwa wafanyakazi wa kampuni hiyo hupewa semina maalum pamoja na vifaa kinga kabla ya kuanza majukumu yao ya kazi kutokana na huduma wanazozitoa bandarini hapo.
Kimsingi tunao wafanyakazi wa kutwa ambao tunawachukua baada ya kuwafanyia interview mbalimbali kulingana na kazi ambazo wanaenda kufanya ndani ya bandari. Lakini baada ya kuwapata wafanyakazi hao, wana utaratibu wa kuingia bandarini kulingana na sheria na taratibu zilizopo bandarini. Moja ya taratibu zilizopo ni kwamba mfanyakazi wa kutwa anapoingia kufanya kazi bandarini ni lazima awe na vifaa kinga. Mfano wa vifaa kinga ambavyo tunawapatia sisi kama SUMAJKT Port and Service Company Limited ni steel helmet, safe boot, chemical suit kwa ajili ya kuhudumia meli ya sulfur ambayo ni meli ambayo ni hatarishi, lakini tunawapatia rain boot na gloves na barakoa na vifaa vingine kulingana na mahitaji ya kazi ambayo wanaenda kufanya. Kimsingi tunao wafanyakazi ambao wanafanya kazi mbalimbali, kupakua mizigo, kupakia mizigo ndani ya meli, alafu kufanya usafi. Lakini tunao wafanyakazi wengine ambao wako kwenye vitengo mbalimbali ofisi za TPA. Na wafanyakazi hao mara nyingi tunawapa semina mbalimbali kuhusiana na taratibu na sheria zilizopo ndani ya bandari ili kuhakikisha kwamba wanafanya kazi kwa uadilifu. Lakini kimsingi kabisa ni kwamba tunawasimamia ili kazi za bandari zifanyike kwa wakati na kwa weledi wa hali ya juu kama requirement za bandari zinavyotaka.
Nao baadhi ya wafanyakazi wa kampuni hiyo SUMAJKT Port and Service Company Limited wanaofanya kazi bandarini hapo wana haya ya kusema.
Hapa bandari ya Dar es Salaam. Bandari ya Dar es Salaam sisi tunashughulika sana katika meli mbalimbali, lakini kitengo nilichopo niko katika meli ya General Cargo, ambao meli hii inaleta material mbalimbali, inaleta nondo, inaleta vitu mbalimbali na kupakua magari kwa ajili ya mizigo ya kushuka Dar es Salaam.
Kwa jina naitwa Abedi Mohamed, niko kitengo cha Green Terminal GT kwa kifupi. Kazi yetu sisi tunashughulika na mizigo ya dry bulk. Hii mizigo ya dry bulk ni ngano, klinka, mbolea, chumvi, salfa. Hivi sasa hivi niko kwenye meli ya salfa, naihudumia meli ya salfa, niko kama niko proper hapa, niko kamili. Vifaa kama hivi. Hii meli ya salfa inakuwa kama ni mgodi. Wanafanya kazi watu maalum tu kwa ajili ya utendaji wa kazi. Kwa kama unavyotuona hivi, tulikuwa tunapambana kwenye kazi ngumu hii ambayo kwa leo Tuko karibu na kuimaliza hii meli. Huwa inachukua siku 4 au 5 kwa sababu kikubwa ni wingi wa magari. Kwa kwenye sisi kwa upande wetu wa JKT Suma hakuna shida, isipokuwa kwa wingi wa magari ndio tunaweza kuondoa meli haraka sana.
Kwa jina naitwa Abdazaki Bakari, ni TT operator wa SUMAJKT Port Service. TT operator ni operator anahusika kubeba makasha from one place to another, yani kutoa katika meli kupeleka yadi. Humu ndani kuna aina mbalimbali ya maoperator. Kuna operator TT, kuna focal operator, kuna reach stacker operator. Reach stacker operator anahusika na masuala ya kupakua na kupakia mizigo. TT operator ni anahusika masuala ya kuhamisha sehemu moja ya mzigo kupeleka sehemu moja ya mzigo. Kwa hiyo SUMAJKT imejikita sana katika masuala haya ya uwekezaji wa bandari, imradi kurahisisha shughuli zinazoendelea bandarini.
Nikiripoti kutoka hapa katika bandari ya jijini Dar es Salaam, Sajin Hemed Athmani, SUMAJKT TV. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, YouTube, Twitter na Instagram.